Braza, mambo vipi?
Safi kwema.
Unaitwa nani labda kwa majina?
Jina hili.
Unaitwa Maganza.
Maganza.
Maganza maana yake nini?
Maganza kwa lugha yetu, kwa sisi lugha yetu Wagogo ni viganja.
Ni viganja. Wewe ni viganja.
Ni jina ambalo nimejipa mimi mwenyewe viganja.
Umeanza kuwa shabiki wa Yanga mwaka gani?
Ni muda sana toka nipo shule ya msingi. Kama darasa la pili hivi. Yaani Yanga nilikuwa naipenda kiasi kwamba hata kama tukiwa tunacheza zile mechi za shuleni kule, nikikosa yani namba kwenye timu yangu ya Yanga sichezi kabisa.
Hauchezi?
Sichezi kabisa kwenye timu.
Na Yanga ikipoteza mchezo hali inakuwaje?
Naumiaga sana kwanza, nakosaga furaha kabisa.
Leo una habari kama timu yako inacheza?
Najua, kwa nini sijue, najua.
Leo mnacheza na timu gani?
Nacheza na USM Alger.
USM Alger. Je, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini kama sisi na timu ya Yanga inabidi tushinde kwa sababu hii mechi ya leo ni kama itafufua matumaini kwetu. Ya kusonga mbeleni. Mechi ya
Unatamani labda kikosi kiweje ili muweze kupata matokeo, kwa sababu mmekuwa na mwenendo sio mzuri katika mechi za awali ambazo mmecheza. Ni mechi tatu mmepoteza, lakini mmekuja kushinda moja na leo mnaingia kwenye kibarua kigumu mkiwa na kocha mpya.
tulipoteza mechi kwa sababu tulikuwa na majeruhi wengi. Wewe mwenyewe unajua tulikuwa na majeruhi wengi, ukiangalia kule nyuma Boka kulikuwa yupo. Ukiangalia Baka yupo, ya Ukwasi karejea hapa juzi. Kwa hiyo leo na matumaini kwa sababu wote wapo. Leo tunashinda leo.
Labda ikatokea bahati mbaya mchezo ukawa sio bahati yenu, itakuwaje hali? Upepo unabadilika au upepo utakuwa ni ule ule?
Mchezo ni kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kusare na kushinda. Kwa hiyo usijipe matumaini kwamba tu ni utashinda. Unaona eh?
Naam, sasa kwa hapa kijiweni wanakufahamu kwa jina gani maarufu?
Kwa jina langu nafahamika kama Maganza.
Maganza. Unajishughulisha na nini?
Mimi ni fundi.
Fundi?
Fundi wa pikipiki hapo gereji.
Oh, ukija hapo unaweza kupata huduma ya ufundi.
Unapata.
Hapa naona mashabiki wengine ni Simba, lakini mashabiki wengine Azam. Hali inakuwaje pale ambapo unapoteza mchezo? Labda umefungwa, huwa unatokea kazini?
Hali inakuwa ni mbaya, hali inakuwa ni mbaya vibaya mno. Unaona eh? Ukija hapa yeye, yani kwa sisi mechi tunaangalia hapa ndani.
Tazame kamera, tazame kamera.
Tunaangalia mechi hapa Titanic hapa. Wewe ukifungwa itakuwa ni shughuli hata kupita hapa kwenda nyumbani, mechi na kabla lazima upite hapa. Inakuwa ni shughuli vibaya mno. Mnakuvuta huko.
Kwa hiyo hizo mechi tatu ulipitia kipindi kigumu.
Kipindi ni kipindi kigumu. Hii jezi yenyewe nimeanza kuvaa juzi hapa.
Ha?
Hii jezi yenyewe nimeanza kuvaa juzi.
Sasa uzalendo gani?
Ni kuna muda tu unaamua kwa sababu kila ukipita unataniwa nini.
Kwa wito wako sasa labda kwa wachezaji na viongozi, kwa sababu nyinyi huku ndo mnapitia ghasia. Unawaambia nini kuelekea mchezo wa leo?
Leo ni kujituma tu tushinde mechi ya leo. Ndio itakuwa vizuri.
Yaani ni kushinda tu.
Leo ni tushinde tu.
Hakuna kingine.
Hakuna kingine. Leo ni kushinda.
Ikitokea mmepigwa sasa inakuwaje?
Tukipigwa hapo itakuwa ni mbaya. Itakuwa ni mbaya, itakuwa ni mbaya.
Hapa hamjaweka ahadi yoyote.
Hamna, hatujaweka hali yoyote.
Wito wako sasa labda kwa mashabiki wenzako na wanachama wa klabu ya Yanga, unawaambia nini kuelekea mchezo huu? Unawapa tahadhari gani wachezaji?
Leo tahadhari ya leo ni kujituma tu kwa nguvu. Yale makosa madogo madogo yasiwepo.
Unatamani nani aanze, Dube na nani?
Leo nilikuwa natamani kama Anilia angeanza Msonda pale katikati. Dube angepumzika aanze Msonda pale katikati, ingekuwa vizuri sana.
Labda kikosi pengine unaweza kutupangia?
Napanga.
Tupangie kikosi cha leo ambacho natamani kianze sasa.
Namba 1 Diarra, namba 2 ya Okwasi, namba 3 Boka, namba 4 Baka, namba 5 6 Ucho, 7 Maxi, 8 Mdasili, 9 Msonda, 10 Aziz Ki, 11 Pacome Zouzoua.
Kwa kikosi hicho naona USM Alger wanakufa ngapi?
Wanakufa 3-1.
Kwa kikosi hicho.
Yaani moja yenyewe unaipata dakika za mwishoni kabisa.
Basi mwambie kocha hapo kupitia kamera zetu, mwambie kikosi ni hiki.
Kikosi ni hiki hapa, tunashinda leo. Ukiweka kikosi tunashinda.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.